Yes, nikukaribisha tena katika Bongo Fresh TV. Burudani kabisa, mchezo wa kibabe uliochezwa siku ya leo kati ya Horoya na Simba, Simba akiwa nyumbani, na ulikuwa mchezo mzuri kweli kweli, mchezo ambao huwezi kuamini, na Simba akiutumia uwanja wake vema kabisa. Ile kauli ambayo ulitaka kutoweka imepata kutimia siku ya leo, akimtandika mtu mabao 7-0, kitu ambacho Horoya kuamini kipigo alichokutana nacho pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Yes, unachotakiwa ni kusubscribe tu kwanza ili tuendelee na vitu vizuri kabisa. Mchezo ulianza kwa kasi kwa sababu Horoya walikuwa wanahitaji pointi 3 muhimu ili waweze kujipatia pointi 7, wasubirie mchezo wao wa mwisho, lakini Simba walikuwa wanahitaji pointi 3 ili moja kwa moja wafuzu robo fainali. Mchezo ulihitaji, kila mtu ulimuhitaji matokeo na game ilianza vizuri kabisa, lakini game ya Simba na Horoya ilikuwa ni ya kibabe. Kama umekosa kwa kweli ulikosa game tamu. Chama ndo alianza kufungua dimba kwa kufunga bao la kwanza kupitia faulo, mpira wa free kick ambao aliupiga moja kwa moja ukaingia kambani, akajiandikia bao la kwanza. Lakini bao la pili la Simba lilifungwa na Baleke, mpira ambao ulipigwa na Kibu Dennis ukamkuta kipa, kipa kautema kamalizia Baleke. Na kabla ya kwenda half time Simba walipata penalty, mpira ambao ulikuwa unapigwa na Kapombe ukaja ukamgusa beki wa Horoya na ikapatikana penalty ambao Chama akaingiza kambani. Mpaka half time bao zilikuwa ni 3-0, Chama akiwa ameondoka na mabao yake mawili katika kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili mpira ulianza vizuri kabisa na dakika 57 tu Kanuti akaingia kambani kwa bao la 4. Aliingia kambani kwa bao la 4 na Horoya wakati huo walikuwa wamefanya mabadiliko kuhakikisha kwamba amekuja kujilipua, lakini haikuwa hivyo. Lakini baadaye tena bao la 4 ambao lilifungwa na Kanuti ndio likawapa kujiamini kabisa Simba. Mpira ulikuwa ni wa kasi na kila mtu alikuwa anahitaji matokeo, lakini mwisho wa siku tena nakuja kuona Baleke anakuja kuingia tena kambani akipachika bao lake la pili, lakini Chama anakuja kuingia kambani akipachika bao la 6 ambao lilikuwa bao la 3 kwake, akipachika hat-trick katika mchezo wa leo, na bao la 7 alimalizia Kanuti, mchezo ambao ulikuwa bora kabisa kati ya Horoya na Simba. Yes. Unachotakiwa ni kusubscribe to Bongo Fresh TV ili uendelee kupata mambo matamu kabisa.